Kusema kweli, hotuba ya leo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni hotuba ambayo kwanza imebeba matumaini makubwa. Ni hotuba ambayo kusema kweli inalenga kuleta ukombozi, ukombozi hasa kwa kundi la kawaida, kundi la watu ambao ni wavuja jasho, kundi la watu ambao hawana sauti, kundi la watu ambao hawako katika mfumo rasmi. Na ndio maana utaona katika mambo mengi ambayo ameyaeleza kwamba yatakuwa ni vipaumbele vyake, ukieleza katika uchumi, akaeleza katika usalama, akaeleza katika uwekezaji, akaeleza katika masuala ya afya. Alitilia manani zaidi mambo ambayo unaona kabisa yanagusa watu, yanagusa watu ambao hawana kipato, watu ambao hawana nguvu. Ukizungumza maisha, maisha ni afya. Ukizungumza maisha, maisha ni kula. Sasa kama unaona hotuba kiongozi ambaye anaonesha kwamba atatilia manani na mkazo kabisa katika huduma kwa wananchi, katika kuwapatia bima za afya, katika kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo machinga wanaingizwa katika mfumo rasmi, wanatambulika, wanaweza kuwa hata na uwezo wa kwenda katika taasisi za kifedha na kupatiwa msaada wa kifedha. Bila shaka unaona ni hotuba ambayo hailengi kundi la juu, ni hotuba ambayo imekuja katika kutoa matumaini kwa kundi kubwa sana la wananchi ambao ndio wamebeba uchumi wa nchi. Kwa hiyo ukiangalia sura ya hotuba ya leo ni hotuba ambayo ni ya kimapinduzi, ni hotuba ambayo imebeba ujasiri, ni hotuba ambayo imebeba maono, lakini ni hotuba ambayo inalenga kuamsha hisia, lakini kuwaongezea nguvu wale ambao wakati fulani walihisi wamekata tamaa, walihisi mambo hayaendi, sasa wanapata mwamko mpya. Na ndio maana hata katika eneo la uwekezaji utaona rais ameamua kuchukua maamuzi makubwa na mazito ya kuhamisha shughuli zote na mipango yote ya uwekezaji kutoka ofisi ya waziri mkuu kuleta katika ofisi yake. Sasa hili linaonyesha kwamba tunakwenda katika miaka mitano inayokuja tukiwa na mfumo mpya, tunakwenda katika taifa ambalo litakuwa kwanza linathamini sana wawekezaji, lakini pia litakuwa linathamini sana nguvu inayotokana na watu wa kawaida. Sasa ndio sura ya hotuba. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba hotuba hii ina maana gani, mimi naona ni hotuba ambayo imekuja kurejesha furaha. Ni hotuba ambayo inalenga sasa kuhamisha udhaifu, kuondosha ubadhilifu, kuondosha rushwa, kuondosha uzembe. Lakini pia ulimsikia hata rais anasema hatokuwa na mhali kwa mtu yoyote ambaye atahusikana na uzembe. Ataendelea kuwatumbua, ataendelea kuchukua hatua, lakini pia hatofumba macho pindi ambapo ataona mambo hayaendi. Sasa kwa kweli ni hotuba ambayo imegusa maeneo yote, imegusa kilimo, imegusa usalama, imegusa afya, imegusa maji, na ametangaza hata vita kwamba moja ya mambo yake makubwa ambayo atayafanya serikali yake ni kuhakikisha sasa hii miaka mitano inayokuja watu wanapata maji ya kunywa, visima vipatikane kila pahala, wabunge washirikiane na wananchi wapate maji, patikane huduma nzuri za kielimu. Sasa kusema kweli, hayo ndiyo mahitaji ya Watanzania. Hayo ndiyo mambo ambayo Mtanzania yeyote alitaka kuyasikia. Hizo ndizo hotuba ambazo zinaendana na wakati. Hata katika eneo la uhusiano wa kimataifa uliona rais kabisa anatilia manani kwamba taifa letu ni lazima liendelee kushirikiana, lifungue milango kwa wawekezaji, lakini pia tuwatumie mabalozi wetu walioko nje, watafute masoko ya mazao yetu ili tuwe na taifa katika miaka 2025 ambalo litakuwa lina ustawi mkubwa. Kwa hiyo hotuba ya leo ni hotuba ambayo imejitosheleza na ni hotuba ambayo imetolewa na kiongozi ambaye anaonekana anayo mambo ambayo kwanza anayafahamu, lakini anaongozwa na rekodi kubwa ya kimaono ambayo ndiyo hiyo ambayo nadhani inaweza ikaifanya Tanzania miaka ya 2025 kama hatutokuwa taifa lenye uchumi mkubwa barani Afrika, basi tunaweza kuwa katika mataifa matano yenye uchumi uliostawi kwa mienendo hii ambayo naiona ikiwa itatekelezwa kama alivyoahidi.